Miongoni mwa habari zinazochukua nafasi kubwa huko nchini Tanzania ni pamoja na kauli iliyotolewa na katibu wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Itikadi na Uenezi Shaka Hamdun Shaka, ambapo aliutangazia umma wa Tanzania kwamba chama hicho tawala kimekubali mchakato wa katiba mpya uangaliwe kwa maslahi ya taifa. Swala hili limezua mjadala mkubwa sana kila kona ya Tanzania. Wanaoshikilia rekodi kubwa na kumbukumbu ya kupita kwenye maumivu, jasho pamoja na damu, inaweza ikawa ni vyama vya upinzani. Na moja kati ya madai ni kufungwa na kubambikiwa kesi kwa viongozi mbalimbali wa vyama vya upinzani,
Alikamatwa akapewa kesi ya ugaidi.
kuteswa kwa baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani, hasa wanafunzi wa vyuo vikuu.
Walituhumiwa hapo hivi kumtesa kijana mpaka kumvunja korodani wa chuo kikuu cha Sauti.
Yote haya ni katika safari ya kuipigania na kuitafuta katiba mpya. Swala hili la katiba mpya nchini Tanzania linaturudisha nyuma katika harakati za kupigania uhuru kwa baadhi ya mataifa barani Afrika. Uhuru haukupatikana kirahisi. Watu walimwaga damu, watu waliumia, watu walipitia madhira tofauti katika kuutafuta uhuru wa nchi zao. Finally, Juni 22 mwaka 2022, katibu wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Itikadi na Uenezi Shaka Hamdun Shaka aliutangazia umma wa Tanzania kwamba chama hicho tawala kimekubali mchakato wa katiba mpya uangaliwe kwa maslahi mapana ya taifa. Leo Mwanza Digital inakukutanisha na mmoja kati ya vigogo kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Huyu ni Mwalimu JohnPambalu, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana la Chadema BAVICHA. Tutazungumza mengi sana kufuatia kauli ya CCM kukubali mchakato wa katiba mpya uangaliwe kwa maslahi ya taifa. Je, tunaweza kusema huu ni ushindi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania Chadema na vyama vingine vya siasa kuhakikisha CCM imekubali mchakato, ama ni wakati umefika tu Tanzania inahitaji katiba mpya?
Hakuna mambo yanayotokea kwa bahati mbaya eti wakati umeamua. Hapana, haya mambo hayatokei kwa bahati mbaya, yanasababishwa kutokea. Na kama nilivyosema, tumelipa gharama, wengine tumekamatwa, tumesafirishwa, tumefungwa mikono na macho umbali mrefu, wengine wamekaa gerezani miezi 8, akina Mheshimiwa Freeman Mbowe katika struggle ya kupigania katiba mpya. Kwa hiyo kudhani kwamba ni wakati umefika si dhana sawa, si dhana sawa sawa, kwa sababu iko struggle ambayo imetokea. Pangelikuwa hakuna struggle ambayo imetokea, tungeweza kusema hapana, hii jambo limezuka tu. Lakini watu tumetembea katika wilaya, tumetembea zaidi ya wilaya 80 na kitu, tuko tunatafuta wilaya za 100 na sehemu hivi kuzunguka kuzungumza na watu kuhusu katiba mpya. Tumefanya media tour ya namna ya tofauti sana kuzungumza na haya mambo yamesababishwa kutokea, hayajatokea kwa bahati mbaya. Ni ushindi kwa nani? Ni ushindi kwa nchi.
Kwa nini vijana ndio mmekuwa mkitumiwa sana pale Chadema na kwingineko kote kwenye jumuiya za vyama vya siasa? Vijana ndio wamekuwa wakitumika sana kwenye michakato mbalimbali, hasa mchakato wa katiba mpya. Kwa nini, ukiwa kama mwenyekiti wa baraza la vijana la Chadema?
Chama kilipotupa ajenda ya katiba mpya kwamba vijana, hii ni ajenda yetu ya chama, na kwa kuwa ninyi mna nguvu, mna maarifa na mna shauku ya kuona mambo mapya yanatokea, basi mbebe hii ajenda. Haikuwa kazi rahisi kufika hapa tulipofika. Tulipoanza hii ajenda, Mheshimiwa Rais alijitokeza hadharani na akasema ameona watu wameanza chokochoko. Baada ya ile kauli ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Freeman Mbowe alikamatwa akapewa kesi ya ugaidi. Mimi pia nilikamatwa kwa tuhuma za ugaidi, lakini nilidhaminiwa kule, nilisafirishwa kutoka Mwanza na wenzangu mpaka Dar es Salaam kwa tuhuma za ugaidi, lakini pia tuliweza kupata dhamana na kuendelea. Baada ya hiyo phase tukaingia phase ya pili ambapo narratives hasa za watawala zilikuwa Watanzania wanataka maendeleo, hawataki katiba mpya. Wanasema wanataka maji, wanataka nini. Hiyo ndo narratives. Baada ya ile narrative ya kwanza ya kwamba tumeona chokochoko zimeanza. Baada ya hapo wakasema Watanzania wanataka maendeleo, hawahitaji katiba mpya. Baada ya hapo wakasema kwamba katiba mpya isubiri 2025. Leo tukisikia chama ambacho kinatawala ambapo kiko madarakani na chenyewe kinasema katiba mpya ni sasa. Tunaona sio kwamba Chadema tumefanikiwa, bali taifa sasa limefanikiwa kuhuisha mjadala wa katiba mpya ambao huko nyuma sote kama Watanzania tulikubaliana tunataka katiba ya aina gani, tunataka katiba mpya, tunataka ya aina gani. Tukaandika rasimu ya kwanza na rasimu ya pili, mambo yakavurugika kwenye bunge la katiba, ikaleta katiba ambayo inapendekezwa ambayo haikutokana na matakwa ya walio wengi, ikatugawa kati ya watawala na wapinzani kwa wakati ule, ukawa tukatoka nje ya bunge. Kwa hiyo leo tunapoona kwamba baada ya miaka 6 hivi ya maisha magumu ya hapa katikati, mazingira magumu na hatari ya kisiasa, kukamatana, kufungana, kupigana risasi na vitu vingine kama hivyo, tunarudi sasa mezani kuandika katiba mpya, kwa maana ya kwamba tunaona willingness ya chama tawala kwa maana ya CCM. Tunaona kwa kweli kama taifa tumepiga hatua, maana jitihada hizi pamoja na kwamba sisi tumepewa tubebe hii ajenda na tumeibeba kikamilifu na kulipa gharama, lakini tuko wengi, kuna viongozi wa dini, kuna wanaharakati, kuna wajasiriamali, kuna makundi ya kina mama, kuna makundi ya walemavu, kuna makundi ya wafugaji, kuna makundi ya wavuvi, kuna wafanyabiashara. Wote kwa namna moja ama nyingine wamechangia katika kupressurize, kusukuma turudi katika mchakato wa kuandika katiba ya nchi yetu.
Naam, tuliwahi kushuhudia mchakato wa katiba mpya ulianza mpaka na bunge maalum la katiba lilitengenezwa kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali pamoja na kupokea mapendekezo ya Watanzania kuhusu uwepo wa katiba mpya. Pengine zoezi la kwanza la mchakato huu wa katiba mpya lilifeli. Mnajidhatiti vipi kuhakikisha kwamba mchakato huu kama CCM wameridhia haurudi nyuma tena na haufiki sehemu ukakwama, yani kwamba tunakwenda kwenye upatikanaji wa katiba mpya? Na nini pengine ambacho kilifelisha mchakato wa katiba mpya kipindi cha nyuma?
Kwanza ni as long as maridhiano yanaendelea, ni moja kati ya majadiliano ni composition ya bunge. Kilichoharibu mchakato wa katiba ulipoishia pale ni chama kimoja kudominate bunge lote, na mwisho wa siku kile ambacho walidhani wao ni sawa ndio wakataka nchi idhani kuwa ni sawa. Kwa kuwa tunarudi hasa katika kuandika kufanya maboresho ya sheria zile za uandishi wa katiba mpya, ni muhimu sasa kuamua composition ya bunge maalum la katiba. Sio lazima walio wa bunge leo wakaingia kama walivyo wote, no. Tunaweza tukafanya composition ya uwiano ulio sawa kutoka katika makundi mbalimbali yaliyoko katika jamii. Lakini pia ziko nchi ambazo hazikupita kwenye bunge la katiba. Ziliweka committee of expertise, wakaweza kuchambua wakaandika, alafu tukaenda moja kwa moja kwenye referendum. As long as tuko kwenye meza ya mazungumzo, hilo ni jambo ambalo tutaweza kulijadiliana kwa kina zaidi, lakini mimi sidhani kama ni sawa bunge lililopo sasa lote kwa umoja wao lijigeuze kuwa bunge maalum la katiba. Hiyo kwa kweli tutakuwa hatujatatua changamoto ambayo ilitukwamisha awamu iliyopita. Kwenye mazungumzo ni pamoja na kugundua nini kilitukwamisha awamu iliyopita, kuweza kukiovercome ili awamu hii kisiweze kutukwamisha.
Naam, tunafahamu kwamba tuko na rasimu ya Jaji Warioba ambayo kwa 90% ilisemekana kwamba imebeba maoni na mapendekezo ya Watanzania kwenye rasimu ya katiba hiyo. Sasa ukiwa kama mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema BAVICHA, una nini cha kutuambia hapa kwamba tunahitaji kuanza mchakato upya wa katiba hii mpya ama tunahitaji kuchukua na kuendeleza pale tulipoishia kwenye rasimu ya Jaji Warioba?
Hatuwezi kuanza mchakato mwanzoni kwa sababu tumeunda mabaraza ya katiba ya kata, ya ngazi ya wilaya, tumekusanya maoni, tume imeandika kwenye rasimu ya kwanza, imeandika kwenye rasimu ya pili. Watanzania wanahitaji kurudi kwenye rasimu ya Jaji Joseph Sinde Warioba. Lakini as long as tuko kwenye meza ya majadiliano, meza ya maridhiano, ni wakati sasa wa kukaa pamoja na kujadiliana mazuri yaliyoko kwenye rasimu ya Warioba na mazuri yaliyoko kwenye ile rasimu ambayo imependekezwa. Tukae wote kwa to consolidate. Ndio maana ya meza ya mazungumzo. Mnapokaa kwenye meza ya mazungumzo ni it's a 50-50, naenda kwa pamoja, lakini yale mambo ya msingi ambayo kwa kweli yameandikwa kwenye rasimu ya Jaji Joseph Sinde Warioba ndiyo ambayo Watanzania wanayahitaji. Kwa hiyo ni muhimu tukaanzia pale ambapo tume ya Jaji Joseph Sinde Warioba iliishia. Lengo namba moja la Ukawa ilikuwa ni kupigania rasimu ya pili ya Jaji Joseph Sinde Warioba iliyotokana na maoni ya wananchi.
Kwamba baada ya ile rasimu kupelekwa bungeni, mawazo yaliyo mengi ya wananchi yalinyofolewa na kuondolewa kwenye ile rasimu. As a result, vyama vitano mle ndani ya bunge kwa maana Chadema, NCCR Mageuzi, CUF na NLD, kama sijakosea, tuliungana kwa pamoja kupigania kile ambacho tulikuwa tunadhani kwamba ile katiba ya wananchi itokane na maoni ya wananchi. Kwa hiyo tuliungana na baadaye tukatoka ndani ya bunge. Ndipo tukaingia sasa katika fezi ya pili kwamba tumekosa katiba mpya, basi tuungane kwa pamoja kuiondoa serikali ya CCM iliyoko madarakani ili sisi tutakapoingia kwa umoja wetu tuweze kuandika katiba mpya. Na katika hayo mambo yote Chadema imekuwa kiongozi wa hiyo struggle, imekuwa kiongozi wa hiyo struggle ya kupigania kuunganisha nguvu za pamoja za madai ya katiba mpya katika nchi yetu. Mimi naona ni muda mwafaka sasa wa vyama vyote makini. Na sisitiza vyama vyote makini, sio kila chama kilianzishwa kwa interest ya kutetea wananchi. Kuna vyama vilianzishwa kwa interest ya kutetea watawala. Ndio maana kuna chama unakiona akikusimamisha mgombea urais alafu kikamuunga mkono mgombea urais aliyekuwepo madarakani. Wewe unashindwa kuelewa hawa ni wapinzani ama la. Lakini as long as na CCM wameonyesha nia kwamba wanahitaji tuingie katika meza ya maridhiano kwa pamoja tuandike katiba mpya. Nafikiri ni wakati wa kutomwacha mtu mmoja nje, kutoacha yeyote kwenye vyama vya siasa, kwenye wadau niliowasema kama viongozi wa dini, elites kwa maana ya wanazuoni, wafugaji, wakulima, viongozi wa dini, wanaharakati wote. Sasa ni wakati wetu kuja pamoja na kuchanga mawazo yetu tuweze kuandika katiba yenye interest ya kizazi kijacho, wala sio interest za kwetu sisi wanasiasa. Huwezi ukawa na muhimili wa bunge ulio huru ambao watendaji wake wanateuliwa na kiongozi wa muhimili mwingine. Mfano mwingine ni rais ana mamlaka makubwa mpaka anaingilia uhuru wa mahakama. Rais anateua majaji wa mahakama kuu bila hata wao majaji wenyewe tume yao kufanya vetting ya nani awe jaji. Kwa hiyo unaona tunasema kwamba Tanzania ni nchi ya kidemokrasia inayofuata mfumo wa vyama vingi, na ili kuwe na demokrasia lazima kuwe na mgawanyo wa madaraka katika hii mihimili ya dola. Lakini mihimili ya dola hii miwili ni ceremonial, ni ceremonial tu, yani ceremonial. Mnapokuwa na spika wa bunge anaelekezwa na rais kwamba washughulikie ndani ya bunge, mimi washughulikie nje ya bunge, na anawafukuza wapinzani ndani ya bunge, huwezi ukasema hilo bunge lilikuwa huru. Ni ceremonial tu kuwaonyesha watu kwamba we have democracy, tuna mgawanyo wa madaraka, lakini ukweli hauko hivyo. Mnapokuwa na rais anawaambia majaji kwamba mimi ninawapeni fedha hizi alafu nione ole wenu serikali inashindwa kesi, hiyo ni ceremonial. Mahakama ni ceremonial. Mahakama itatenda haki pale ambapo dola haina interest na hiyo kesi. Kama dola ina interest na hiyo kesi na kuna ruli, kuna maelekezo ya mtawala ambaye ni kiongozi mwingine. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba huu muhimili kwa maana ya rais anayeongoza muhimili wa executive kwa maana ya serikali una nguvu kubwa sana. Rais ana nguvu ya kuteua watu wengi, yani mpaka wakati fulani rais alimteua, Mama Samia alimteua kijana mmoja aende mamlaka ya mafuta kama sijakosea, alafu asubuhi yake akamtengua uteuzi wake. Maana yake anateua mpaka watu wasiowajua, yani anateua zaidi ya watu 1000 wanateuliwa na mtu mmoja. Tunaona rais ana mamlaka ya kuteua watu wengi hivyo, lakini pia tunaona hakuna uhuru wa local government. Mimi nimekuwa diwani, jambo ambalo diwani anapeleka mapendekezo mpaka yajadiliwe halmashauri, yapelekwe TAMISEMI Dodoma ndio ika approve. Hakuna sababu ya kuwa na local government kama haiwezi kawa na mamlaka yake yenyewe ya kujiamlia. Kwa hiyo tunaona kwamba nguvu alionao rais kwa kweli katika mustakabali wa taifa ni kubwa sana, lakini pia tunaona tume ya uchaguzi haiko huru. Tume ulifika wakati anachaguliwa Ramadhani Omar Mapuri kama sijakosea jina, ambaye aliwahi kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, yaani ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wa taifa. Nitolee mfano, Nape aliwahi kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, ama Humphrey Polepole ama Shaka, na yeye akawe refali asimamie uchaguzi uliokuwa huru na wa haki. Hilo jambo haliwezekani. Nimegombea mimi, nimeona madhila yaliyotokea, mawakala wangu waliondolewa nje, lakini hata hivyo bado nilishinda, na baadaye wakaamua kutangaza kwa nguvu waliyemtangaza. Na sio mimi tu, tuliona kule japo amekengeuka dada yetu Halima Mdee, Walikamata makura yanaonekana hadharani moja kwa moja, tuliona Ubungo na kwingine kote huko kwamba ili tuwe. Lakini kama hiyo haitoshi, Amnesty International wanadai kwamba uchaguzi wa Zanzibar waliuawa watu 14 na wengine 54 waliweza kujeruhiwa. Hizo ni taarifa za Amnesty International. Kwa nini tuingie katika kila uchaguzi tukinuka damu za Watanzania? Lazima tuwe na uchaguzi uliokuwa huru na wa haki, aliyeshinda kwa haki atangazwe. Tutafanyaje? Tutakuwa na katiba mpya itakayotoa tume huru ya uchaguzi. Lakini bado muundo wa serikali ni moja kati ya jambo ambalo linalaumiwa sana, kwa maana serikali mbili ama tatu. Watanzania tulitoa maoni ya serikali tatu, na kwa namna ya pekee sana Wazanzibari kwa namna ya pekee walitoa maoni sana wakihitaji serikali tatu. Tumekuwa na serikali mbili, lakini kuna changamoto nyingi sana za muungano ambazo miaka na miaka zimekuwa hazitatuliwi. Ni muhimu sasa katika mchakato wa mabadiliko ya katiba tuangalie muundo wa serikali ya muungano ili kuondoa manunguniko ambayo yapo. Lakini pia utendaji wa jeshi la polisi ni jambo ambalo ni questionable sana. Kwa kweli polisi wamelaumiwa sana, walituhumiwa hapo hivi kumtesa kijana mpaka kumvunja korodani wa chuo kikuu cha Sauti, nyinyi mnafahamu. Wametuhumiwa kumuua kijana kule Lindi na kumtupa kichakani wale polisi 7, nafahamu yote. Alafu mwisho wa siku polisi hao wao waliofanya uovu huo ndo wachunguze wao na wapeleke polisi wao. Hapana, tunahitaji chombo huru, tume ya utumishi wa jeshi la polisi, ambapo polisi akionea raia asiende kushtakiwa polisi, maana hakuna haki itakayotendeka. Ashtakiwe kwenye chombo huru ambacho kitachunguza matatizo yote yanayofanywa na polisi na kupeleka mahakamani. Lakini pia wananchi wana nguvu ya kumchagua mbunge na diwani, akizingua hawana nguvu ya kumuondoa kwenye hayo mamlaka. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo ina discipline kwenye eneo la utawala mpaka pale tu waliomteua wanaweza wakamuondoa madarakani hata muda kabla miaka 5 haijaisha. Miaka 5 ni mingi sana, mtu anazingua, mnampeleka bungeni, anaenda kuzungumza mambo yanayoumiza wananchi. Ni tatizo kubwa sana ambalo kwa kweli sisi kama Chadema tunaliona kwamba ni muhimu wa Tanzania sasa wakapewa mamlaka ya kuweza kuwawajibisha viongozi ambao wamewateua. Tunahitaji haki za wavuvi, wakulima, wafugaji. Sitaki kueleza madhila ambayo wameyapitia kama hao.